Every time you scroll through your social feeds, it feels like everyone is winning. That is perfect body, dream jobs, and luxurious lifestyle. But behind every filter and caption, the truth is different. Welcome to another episode of Inspiration Show. This is the only place we inform, inspire, and also empower. Today we are going to talk about something everyone can relate to, and that is social media pressure and how we can focus to live a real life success. And in studio, I have four guests who are going to take us through the topic and we understand more on how we can be able to understand and know better. I'll be your host, Brenda Kinoti. So welcome, guys.
Thank you.
Sijui nianze upande gani. I start with you? You are the only gentleman.
Yeah, Francis Nduati, and I'm a content creator.
Our sister.
So my good name is Bianca Belea. I'm a media personnel.
So thank you so much for inviting me. My name is Cynthia Nyambura. I'm just a local hustler.
My name is Jane Gedi. Yeah, I'm a salonist.
Okay, starting with our topic today is about social media pressure. What do you understand by the word social media pressure?
For me, I would say like obviously about hapo hivyo kwa social media, you know that things are beautiful there. You see luxury life, you see beautiful cars, hizi magari bigi bigi. Hakuna pale hivyo unaonanga isipokuwa hawa watu tuseme kama kina Fardosa and hawa watu wenye wanakuanga ni kama wanapromotiwa and life hiyo inakuanga tu ni real life. Kwa social media pressure, I would say things are different, things are fake. Yeah, na ni ile ka pressure fulani unaonanga pale hivyo kwa social media kana kufanya like I want to be like this, I want to be like him, I want to be like her. Sasa hiyo pressure social media yenye ni fake. That's how I understand it.
What about you?
Okay, for me I can say tukisema mna social media pressure ni venye mimi naonanga Madam Cynthia ako hapa, ako TikTok, ako FB, venye life yake iko na mimi na desire kukaa kaa life yake, but forgetting that sometimes people fake their life on social media. So niko na hiyo pressure, nataka kufika place amefika, lakini sijui ni njia gani amepitia ama is it real or it is fake. Yeah.
Okay, to Bianca, do you think social media, our young people wenye wanatumia social media, wamechange venye they can define success?
So, but when you talk about social media pressure, it's ni kama ukisema peer pressure, it doesn't have ni kama venye you define peer pressure, but then again we are talking about social pressure, social media pressure. So you can just say people are faking. Yeah, it's change in a what was the question again?
Wana change venye wana define success in real life sasa.
Yeah. Yeah, they're changing because not everything about social media is real. We can see people faking highlight reels, not reality. They are just faking. Unaona mtu maybe, for example, anapost na majumba na magari, but in real life those people are faking. So you can just say they are just faking their success is not real, and some are real. And then again zingine tunaona maybe they have even used their own ways. Maybe they have engaged themselves in maybe things like Illuminati and all that. So I can just say not every success iko kwa social media it's a real thing. Yeah.
To you, Frank, what kind of ni reasons kama gani zinafanya watu wa fake your real life huko kwa social media?
Pressure. Naona hiyo pressure iko kwa social media iko juu sana. Juu kama mimi ama actor, ni act, ni make nini content za hizi ma short videos za kuact. Na watu wengi wana fake life. Sasa kama mimi kulikuwa na msee tulikuwa tunaenda kuact naye alikuwa itabu Kababu Adubu Ario Banti. Tulikuwa tumeamua, niko serious, tulikuwa tumeamua tuende tuact na yeye. Sasa lakini kwa mtandao nilikuwa namuona ni msee mbigi mbwaka la nini ako do, nilifikaga huko ikakuwa ni tricky. So watu wana fake life. Juu hadi hiyo siku nilikuwa najua hapo tukienda tumalize kupiga content ataninunulia lunch ama vitu kaa hiyo. Tunafika hiyo masaa ananiambia, si unitupie hadi kachwani. Nashindwa na kwa mneti venye unatesa.
And again, I would like to add in, again, another thing is about fame. Watu wanataka kuwa famous, wanataka kuwa ma celebrities. So I was just adding in hapo. Bado ni fame inafanya watu nini waende kwa hiyo social media.
Yeah, okay, what are the kind of impact in social media? Social media inakuanga na positive side na pia negative side. Na leo tunataka kuangazia hizo negative sides more and venye watu wanaweza jitoa huko. What your advice there?
Tuongelee tu side ya negative.
Yeah, and also positive.
mpaka Positive. Number one, kwa positive, kuna watu huwa wanakuja kwa huko social media. Unaona mtu ako na, like me, I am a salonist. So nikifanya kazi yangu naipost huko, unaona utapata nini? Utapata, unaitwa nini? Customers, utapata clients watakuja. Then nikiongelea mambo na negative side, hii ni mambo ya kufake. Mimi nikipost kazi yangu, whether ni real ama ni fake, kuna mtu ako hapo nyumbani huwa ananiwatch, ana desire kufika mahali nimefika na hajui nini yenye nimepitia. Yeah.
Okay, kwako Bianca, do you think social media ina affecting relationships na friendship?
Yeah, it do affect.
And how?
Ina affect kwa sababu unapata maybe for example kama my friend hapa amesema yeye ni content creator, maybe he can think of something like tengeneze content ya maybe yeye na msichana na maybe huyo msichana ana date. So if the boyfriends akiona huyo msichana wanatengeneza content, it's just a content, huyo maybe atamkasirikia ama atambeba in a bad ways. So I can just say, yeah, inaharibu relationship and all that, because then again unapata for the big content creators ulikuwa unawapenda, but the videos they are creating and shooting more and more, unapata kuna venye gap, kuna gap na kuna level ulikuwa unawapenda na unasikia inashuka. For example, I can just give out an example with the Bahati family. Also, you find out the Bahatis, at first tulikuwa tunawapenda sana, but kuna content wanaenda wakifanya and people are feeling like this is success. So una feel the friendship you had with those content creators inaenda ikipungua. Yeah.
Okay, Cynthia, ningependa utueleze the difference between real life success and social media success.
Hapo hivyo tunaambiwanga vitu kwa ground zinakuanga different ama different. Unapatanga pale hivyo, I just give an example with an apple. Maybe you know, like maybe umeshaiona, unaonanga for example unaweza kuwa niko na apple imeumwa side moja, that's hiyo naweza identify that is the real life, hiyo apple imeumwa. But again nikiweka pale TikTok sitaweka hiyo side yenye imeumwa kwa kamera. I put this the other side yenye inakaa fiti na nini. And again, tukidifferentiate those two, unapata real life, for example, sitatumia any family, but unajua TikTok kuna this many families. Most of the time unapatanga wanapostingi success tu, like pale hivyo utaipata wakipost like vita, ati wamekosana, wameachana. Hata hiyo ya kuachana mingi zinakuanga ku chase crowds, ndio? But unapatanga pale in real life wao watu wanakapitia, wanateseka pale hivyo. Si tukiangamia na unga, pia wanaangamia na unga, but pale hivyo wana making things zinakaa like they are simple to kwa hiyo life ya juu ni very simple, tena ku uplift inakuanga very simple, but hapo inatakanga hard work na patient, yeah.
So kwako, ushaipatana na mtu mwenye ana fake lives in social media, lakini ukimwangalia in real life, he or she is struggling?
Sijaipatana na yeye lakini najua wako. Yeah.
Na lesson gani unaweza learn kutokana na hao?
Lesson yenye nimelearn, naweza sema, let me be me. Acha tu nikuwe mimi. Kaa niko na shida, niko na shida. Si kusema niko na shida, then in social media, I'm okay. Kaa niko nayo, niko nayo. Kaa sina, sina. Yeah.
Kwako Frank, sijui unaweza ambia young people to stay true to themselves through this social media. Unaweza wa advise aje?
Mavijana hapo nje, kama mimi, mi najituma, lakini ma likes tu ziko tu hapo chini ya 10. Lakini bado najituma. So, nyi msi fake life, itakam tu.
Lakini unajua sasa pressure inakujia, umepost something maybe right now, even after a week unapata uko na seven, just seven likes. Wengi hata karibu ujinyonge.
Kuko hivyo juu kama mimi, Nikienda kushoot natumianga kama 150. 150 kushoot juu naenda na kamera nini. Alafu unapata likes 10 manze, si poa.
But you know life is not always fair.
Na haezi anza kama amekuwa famous.
Yes. So unaweza advise watu aje?
Sasa, mi naweza advise tu Wa trust the process.
Mko wengi huko nje.
Itakam tu.
Okay, kwako Bianca, how can one use social media positively?
So you can use social media in many ways. Maybe kama kwa my friend hapa, see, I believe you do, you content create, una feel you're happy. See, una feeling you're happy, una feelingi maybe that's what you do when you're at your leisure time. So maybe kutumia social media positively, you can maybe, for example, I can say niko na kipaji cha maybe baking a cake. Nitawaonyesha positively, watu wataingia DMs zangu, maybe wanataka kuni DM, wanataka niwatengenezee keki kama hiyo. And then again hapo ndo nitakuwa nina earn. People should use social media positively, not using social media in a bad way. Usipost vitu zenye una feel pia wewe these things are not, post vitu, yani things that Kenyans will love and everybody will love.
Okay, kwako Cynthia, watu tumejua wana fake life. Na kuna huyo mtu mwenye anajifeel, "I want to come out now, I want to be real and I want to find that real success." Unaweza muadvise aje?
Unajua bado tukiongeleanga mambo ya social media, it's not like it's everyone anafakingi. Again, social media is not always about posting.
But the high percentage ni wenye wana fake life.
Yeah, sure.
Because you want to be like someone, maybe you want your family to be like someone.
Lakini msishikwe na roho ya wivu. Si kila mtu ana nini, ana post juu ati ni fake. Kuna these small small families, as I had said, wanapostingi like, acha na ati nimeamka, sijui nimefanya hii, mnajifanya mmelala, mnaamka kuomba, acha na hiyo. Kuna wenye wanakatitia ukweli na wanapost tu pale.
But sasa there is this, I want to be like Cynthia. Maybe nimeona uko in that luxurious lifestyle, umepelekwa Karen ama yani nimeona umepigwa picha huko and we think kwanza hizo caption wanaziandikanga it's a real life, but ukienda kwa ground
Tunaambiwanga everything starts with a dream.
Yeah.
Unaweza kuwa tu pale hivyo unatembea kwa mguu, utamani bike. Sio ni dream umetamani. Siku yenye utapata hiyo bike, utadream kuwa na gari. What will you do? You just work hard. So like, na si ati kusema I want to be like someone, I want exactly ati nyumba kama yake. Unajua tu hadi ukiweza zaa watu hawezi fanana. Juu si uko na mtu wako mwenye anafanana hivyo venye anafanana. Na wewe uko na hiyo dream. Yes, you want that big house, you want those many cars. But again, everything starts with a dream. I can, naweza tamani kuwa kaa huyu mtu juu na ninaisingi venye lifestyle yake iko, either ana fake ama fake. Natamani kuwa kaa yeye. What will I do? I just work hard and work smart.
Yeah, and it brings a point of real success is rooted in a purpose, growth and happiness, not just recognition and wealth materials. Si lazima ukue uko na mapesa na majumba and all that. Yeah.
Okay, we'll take a short commercial break. We'll be right back.
Petans Technical College is a technical college that trains hands-on skills in courses such as hotel and catering, making you an expert in 4-star and 5-star hotels, automotive engineering, where we train with modern vehicles. We offer training in electrical installation and plumbing, as well as CCTV camera installation. Travel the world through our certified assistant caregiver course. Enroll with us today on our Facebook page or visit us at Kiambu, Petans Plaza, and in all our branches. Call us today on 0707 490 390.
Okay, welcome back. This is Inspiration Show, and today we are talking about social media pressure. Continue talking to us on all our social media handles. That is Facebook Kings TV, YouTube Kings Fraternity, and also TikTok Kings TV underscore 13. Tulikuwa kwako, looking like in faith and perspective, how can faith or spiritually help you handle social media? Mambo na faith.
Can faith or spiritually help you handle social media pressure?
Number one, kuna kuanga na hizi nini, zinaitwa nini? Groups kwa nini, kwa social media zenye zina za church, but obvious tunajua bado kuna church zenye hazikuangi nini, hazikuangi, tunaitaje?
Zikuangi real.
Yeah, hazikuangi real because pia churches huwa zina fake.
Okay, kwako Bianca, so that you can build confidence and purpose, how can you stay nini, build confidence and purpose through social media? Utajibuild aje confidence yako?
So it's according with how you create your content. According to how you create your content. Njia zangu, my own ways za create content ndo zitafanya ni build my own confidence and purpose. Watu wataona purpose yangu through my content na how I'm using my social media handles, vitu nawapostia. Hiyo ndio ita build confidence kwa watu na pia kwangu. The more I do it, the more I get the confidence.
Wewe umesema wewe ni content creator. How do you handle all kind of social media pressure?
Mimi siangaliangi negative comments. Juu huku nje Wakenya wanajua kujibu watu. We, huku unaweza ambiwa kitu uone yenyewe watu Hiyo venye imekaa hapana.
Hiyo comeback venye inakuja.
Sasa mimi comments sikuwagi siangaliangi comment, alafu mimi sikuwagi mse wa kuweka kitu kwa roho. So unafaa kukua hivyo tu, ukuwe tu free, uifanye tu kama hobby.
What about you?
How to handle the negative comments kwa social media. Again, tunapatanga zingine zina, yes, zinakuja in a negative way, but they are building you. Juu sizo, achana na hizi zenye unaambiwanga sijui unakaa nini, hiyo huwezi change, ati sijui uko na mapua, hiyo ni mapua yako. In short form, kama mtu anakuambia uko na mapua bigi, anamaanisha uko na mapua yenye ifanani na yake, ama uko na mwili yenye ifanani na yake. Maybe unapatanga kuna wase wanono unapatanga wakidance. Unapata huko nje watu ni negative. Achana na hizo negative, kuna hizi negative comments zenye zinakuja kukubuild. And anayo social media itaki mtu mwenye ako na roho ya kulialia. Nataka mtu mwenye anakaa ngumu and unataka kenye unataka, unajua kenye unafikia na kenye unataka.
Na wanawezaje kufanya kitu yenye haitakuwa wanajilinganisha na wengine?
As in?
What kind of things they can do wasijionyesha ni Yeah.
Oh, like Watu nilikuwa dhani naongea watu wa comments. Like mimi mwenye ni content creator, kujilinganisha na mtu mwingine. Obviously mimi venye unaniona hivi, venye niko hivi, venye ninakaa, siwezi fanana na Jane. Obviously hata kama mimi ni dancer, Jane ni dancer, moves zake maybe zinaweza kuwa they are more even smoother than mine. I just be me. Kwa social media just be you. Acha kuangalia ati mtu mwingine unajilinganisha na maybe hadi wewe uko na mafuta yeye ana na mwezi fanana. Unaona? So like just be you.
What about you?
Mi naweza sema fanya kitu yenye inakufurahisha. Usifanye kitu juu wengine wanataka ufanye, ama maybe uko na friends ndo wanakupressure tufanye hii kitu. So do what makes you happy. Na pia usi give up.
Kuna mtu ana sijui kama unaweza ongeza something kwa hiyo.
Concerning the negative comments.
Yeah, Yani to be review kwa kwenye content creation.
Yeah, you have to be you. Na usitake tena watu au wakukopi. Social media inataka mtu wako creative na mtu wako unique. Juu maybe I can give an example with anaitangwa MC Herod ama anaitangwa huyu wa kusikiza, huyu wa kurudia rudia sana. Hiyo ni kitu yake unique and that thing made him akuwe famous sana.
Exodus.
Yeah, I'm talking about Exodus. I'm talking about Exodus. Exodus haikuja, I come up na idea na ka uniqueness, na unaona hiyo uniqueness imefanya even people are trying kuact kama yeye. So we kaa tu create kitu, give out kwa social media, watu waipende waisipende, do it, endelea endelea, na siku moja itajipa.
Na tena social media si ya kila mtu.
Yeah, and it's not for everybody, yeah. Yeah.
Na wasikuwa wakikimbilia kuwa na likes ama followers, because maybe umecreate a social media platform leo and unagojea upate at least 100K views followers, but unapata wako na wawili. They just give up.
Okay, kuna mtu anauliza hapa, je, mitandao ya kijamii inaweza kuathiri malengo au ndoto ya vijana?
Mhm.
Pardon?
Mitandao ya kijamii inaweza kuathiri malengo au ndoto za vijana.
Mhm.
Maybe uko na dream of something, inaweza kuaffect.
Mhm. Mhm.
Yeah, inaweza kuaffect.
Itakuaffect kivipi?
Tuseme unataka kuchase kitu ile mtu mwingine ako nayo na bado uko,
Mhm.
Hujafikia.
tuseme hujafikia hapo.
Mhm.
Mhm.
Kama tuseme kama mimi, tuseme mimi niko 20 na naangalia mtu kama mtu mwenye ako 30s, 40s hapo.
Mhm. Mhm.
So unaona yeye amekapitia, si yani mi sioni pali yeye ametoka ndo afike hapo.
Mhm.
Nataka nikiwa tu hapo 20 nifike huko juu.
Mhm.
Sasa hiyo itani affect juu nitaona na give up na give up juu sifiki pali yako.
Mhm. What about you? Inaweza athiri ndoto za vijana?
Of course, yes. Because utapata pale hivyo wanasemanga ati your peers. For example, mimi niko 20, Brown ako 20 ama Frank ako 20.
Mhm. Mhm. Mhm.
Naona Frank ashajishikia gari yake pale, ako na mansion na mi tuko the same age.
Mhm.
Hiyo kitu of course itanipea ile pressure na obviously nitaanza kuimagine maybe alikuwa na dance na mimi maybe nini, maybe nilikuwa nataka kuwa, sikuwa nataka kuwa dancer, maybe nilikuwa nataka kuwa musician.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unapata pale hivyo I'm trying to kufuata njia zake, hapo nasahau dreams zangu zilikuwa gani. Mi nataka kuwa a musician, yeye anataka kuwa dancer.
Mhm.
Sasa naanza kufuata njia yake naachana na dream yangu.
Mhm.
Hapo inani affect.
Mhm.
Na again unapatanga kuna huyu mwenye anataka kuwa musician na anafuata musician.
Mhm.
Hapo sina affect positively.
Mhm.
Inaku affect positively because unaona huyu alianza hapa, so hata mimi sita give up.
Mhm.
Hiyo inani affect positively.
Mhm. Mhm.
So yeah, itaku affect positive na bado inaweza ku affect negative.
Mhm. And both negatively. Mhm.
Naona Janet kutoka Nairobi anasema mtu anawezaje kusawazisha maisha ya mitandaoni na mafanikio halisi?
Mhm.
Mtu anawezaje kudifferentiate hiyo real life success and the fake one success?
Mhm. And And the fake one.
Number one, number one nikisema kwa kudifferentiate, ikifika ni kwa real life, kwa fake life kuna watu wenye huwa wana exaggerate vitu.
Especially sahii venye young generation tuko wengi wanataka tu kufake life.
Wengi wengi wana exaggerate vitu na ukiangalia most of them, almost 90% au ni kufake, wana fake, 10% ndo wako na real life.
Mhm.
Na mimi nasemanga kama unapitia shida, sema tu shida yenye unapitia.
Mhm.
Kama watakusaidia, wakusaidie. Kama they are not ready to help you, you just continue with your life.
Mhm. Okay. Do you have something to add there?
Mhm. Yeah, real success requires long time if effort.
Mhm.
Lazima hakuna vitu zinakujanga rahisi rahisi. So you have to wait, you have to be patient, you have to work enough. Na siku moja itajipa, as I always say. Hard work and resilience always pay.
Mhm.
Yeah.
Do you have something to add there?
Mhm.
Like a content creator.
Kama content creator, we kama una dinga acha kutupea pressure huku nje.
Mhm.
Mnafanya
Unajua unaenda kwanza unakomboa hata gari ndio tuone.
manze, lakini anaku so
Mhm.
Mhm.
mmedi mhold, msinini, msitake vitu zenye hamna,
Mhm.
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 mtulie. We kama una gari
Mhm.
Mhm.
uko na pikipiki, piga content na hiyo pikipiki yako.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Kama uko na gari, we piga na hiyo gari yako. Usikuwe uko na pikipiki na unaenda kupiga content na S class,
Mhm.
BMW.
ati backbencher.
Na pia nikiongezea, okay.
Mm.
Nikiongezea naweza sema hapo venye unasema kaa wewe uko na boda yako, ujue kuna mtu ako hapo anataka kufika place wewe umefika, and still wewe una aim kufika kwenye mwingine amefika
Mhm. Mhm.
Mm.
na yeah.
Na learning from others. Mhm.
So never give up, just continue moving and
Mhm.
Mhm.
trust the process.
Mhm.
What about the wenye wameko na lower esteem?
Hapo hakuna mambo na low esteem. Hiyo ni kitu unajiekelea. Acha ujinga.
Mhm.
Hiyo ni like in short, I mean like wacha hiyo ni mambo wewe mwenyewe unajiletea.
Mhm.
Like ati niko na low self esteem juu ati mi mwenyewe hakuna mwenye niambie niingie kwa social media ati nifanye anza kudance.
Mhm.
Na unajua tu vizuri uko na miguu mbili za left, huwezi dance.
Mhm.
Ama uko hapo umesikia tuseme kaa nani anaongea kizungu, alafu na umeenda "Hi guys, hello."
Unajua tu vizuri utaenda pale hivyo na utakemewa. Jua path yako. Acha kupita path ya mtu mwingine. Hiyo itakufanya esteem yako ikue pale pale. And again, hakuna mwenye hii dunia anakuanga perfect. So usiambie tunakaa hivi hatuna nini. Wewe si unajua uko hivyo, Mungu alikuumba hivyo. Angetaka ukuwe kaa yeye, angeumba mkiwa mapacha pale hivyo ukizaliwa. Mngekuwa mapacha ndo mfanane. So you just be you.
Yeah, na niseme, even if they don't believe in yourself, just believe in yourself. Juu kama focus yako iko pale, don't allow any distractions zikuje zikudistract. Focus yako acha remain kwa kwenye unataka kuenda, usiallow hii negative comments.
pale
Yeah, unaweza kuwa unazipitia lakini don't listen to them.
I remember by the way kuna mtu pale ana trend TikTok. Alikuwa anaambiwa, "Oh, nyumba yenu ni chafu, hamuoshangi vyombo, sijui hata nyumba sijui inakaa ni ya brown na inafaa kuwa white." Sasa hii wako na mansion. Kwa nini hawakusikizanga hizo mambo watu wanasema na haikuwalower self esteem? Wanaendelea saa hii hadi wanawekwa hadi kwa billboard na hadi wewe hadi kwa wallpaper hujaekwa.
And then again, when it comes, if you have, kama unafaa, unajua kuna watu, kuna familias, kuna ma content creator tunaona huko social media handles, like they have to share everything happening. So when you're sharing everything, kuwa na promote, sorry, you can promote authenticity. This is, you have to share your wins and also share your struggles. Sisi wenye tuko nje tunaona unatumotivate.
Ukisemanga maneno yako ya mwisho ukiadvise young people.
Yeah, unatumotivate, acha tu kutuonyesha your success. Kuna mnatupia pressure. Kuna watu tunashangaa kwani kuna watu hawateseki. Kuna watu mna surprise your girlfriends, kuna maboyfriend wana feel low. Like madem ati, "Babe, mimi naweza taka kukuwa na mtu kaa Bahati." Kuna venye una feel hadi wewe una feel hivyo, so unafanya vijana wengine wana feel wako low. So share your wins and your struggles. Promote authenticity. So thank you so much for welcoming me here. Imekuwa nice experience. My good name is Bianca Belea. Yeah, and I'm so much grateful.
Okay, maneno yako ya mwisho.
Naweza taka kuambia ma content creator waendelee kujituma. Time ya kichele ikifika tutazikula poa.
Okay.
Na mnaweza ni follow kwa mneti, TikTok, IG. Najitaga Brown.
Kijana Brown.
So thank you so much for inviting me. So my good name is Cynthia Nyambura. Mwenye sikio haambiwi sikiza. I hope you've learned something.
Okay, my name is Jane. Nimefurahia sana kukuja hapa na niseme hivi, mi sitasema kaa huyu venye amesema, acha wenye wanapost waendelee kupost. So as long as you know yourself, you know what you want, usiitikie pressure za social media zikuaffect. Yeah.
Okay, thank you very much, guys, for staying tuned here at Kings TV. It has been a great show here. Mi ningependa tu kuacha na kitu moja. Don't let likes define your worth. Let purpose define your path. I go by the name Brenda Kinoti. Until next time, bye bye.